Baba, tunasema asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana utasema na watu wako asubuhi ya leo. Fungua mioyo ya watu wako, fungua macho yao ya rohoni, ukazungumze nao siku ya leo, ukaokoe, ukaponye, ukauishe. Ni katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na wote tuseme amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukakaa. Asante praise and worship. Haleluya. Ni siku nyingine ambayo Bwana ameifanya. Asante kwa kuwa sehemu ya ibada yetu. Jina langu ninaitwa Morris Swai. Mungu amenipa neema ya kuwa mchungaji mahali hapa. Leo nitaongea na wewe kitu kidogo cha tofauti, ingawa bado inaendana na wimbo au nyimbo za ukombozi. Nimeita title ya leo umuhimu wa ujasiri. Sema umuhimu wa ujasiri. Neno la Mungu katika kitabu cha Mambo ya Nyakati 20. Tutakaa kidogo leo kwenye Mambo ya Nyakati 20, lakini nitakuwa nikivuka na kuruka mistari kadhaa, lakini tutadumu hapo kwenye Mambo ya Nyakati 20. Nyakati wa pili mlango wa 20, ninaanza kusoma mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema, ikawa baada ya jambo hili, Wamoabu na Waamoni pamoja na baadhi ya Wameuni wakaja ili wapigane vita na Yehoshafat. Watu fulani wakaja wakamwambia Yehoshafat, jeshi kubwa linakuja dhidi yako kutoka Edomu, tokea ng'ambo ile nyingine ya bahari, tayari liko Hason Tamari, yaani Engedi. Mambo ya Nyakati 20 ni moja ya vitabu ambavyo vimesomwa sana na vimesomwa kwa ajili ya mistari ya mwishoni, lakini mimi nilitaka niangalie mwanzoni jinsi ujasiri katika Mungu unavyoweza kubadilisha mashambulizi na hila za adui katika maisha yako. Wamoabu, Waamoni, Wameuni au hawa kwa jina lingine wanaitwa Waedom, wameungana kwa pamoja kuja kupigana na Yehoshafat. Wakati huu ni mfalme wa kaskazini Yuda. Kuna falme mbili, ilikuwa Israeli, wakagawanyika makabila 10 yakawa ufalme wa Israeli, makabila mawili yakawa ufalme wa Yuda. Na wanapokuja kujipanga kumshambulia Yehoshafat, tunaambiwa lilikuwa ni jeshi kubwa linakuja kumkabili Yehoshafat. Mstari wa 3 unasoma sasa, neno la Mungu linasema Yehoshafat akashikwa na uoga, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza watu wote kufunga katika Yuda yote. Hawa maadui tunawaona katika sura na taswira ya jeshi kinyume na nchi. Na sio hivyo tu, tunaona katika taswira ya mataifa yaliyoungana kumshambulia adui mmoja. Leo hii wewe unaweza ukaangalia maadui zako au mashambulizi yako katika taswira ya tofauti kabisa. Unaweza ukawa unapambana labda na shida za kiafya au shida za kifedha au shida ya kifamilia, au inaweza ikawa kitu kibaya zaidi ya hicho. Lakini cha kushangaza ni kwamba hawa maadui walikuwa hawaendi kwa Yehoshafat mmoja mmoja, walikuwa wanakwenda wote kwa pamoja. Nao fikiria kana kwamba wewe unapambana na adui wa uchumi, unapambana na adui wa afya, unapambana na adui mwingine, labda ni shida za kifamilia au mahusiano. Lakini haya matatizo yote yanakujia kwa wakati mmoja.
Unaona kitu ambacho Yehoshafat kilimshika. Alishikwa na oga. Na shetani alivyo mara nyingi anaweka watu katikati yako, hata wakati unapambana anakuletea watu wenye habari mbaya zaidi. Neno la Mungu linasema watu fulani wakaja kumwambia Yehoshafat. Tayari alikuwa amekwisha kujua kwamba Waamoni wanakuja, Wamoabu wanakuja, Waedomu wanakuja. Lakini kuna mtu mmoja hapo akajipenyeza, mfalme, kama ulikuwa hujui, jamaa wanakuja, jeshi kubwa mno. Sasa hawa jamaa wanamwambia mpaka njia linalopita na limefika sehemu fulani. Unaona shetani anavyofanya kazi. Tayari unashambuliwa, tayari unaumizwa, tayari unasononeshwa, na bado anakuletea watu wa habari mbaya katika maisha yako. Swali ni kwamba utafanya nini unapoingia katika hali ya namna hiyo? Neno la Mungu linasema Yehoshafat kama sisi wote wanadamu akashikwa na uoga. Lakini jambo la pili alilolifanya ninalipenda sana. Inasema akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Akatangaza watu wote kufunga katika Yuda. Tunajua ile andiko ambalo linasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini vivyo hivyo hofu huja kwa kusikia na kusikia kwa hofu kunakuja kwa neno la adui. Come on somebody. Unaweza kujipigia makofi asubuhi ya leo. Kama imani inavyokuja ndivyo hofu inavyokuja. Na silaha ambayo shetani anaitumia zaidi kuliko yoyote katika maisha ya muamini ni hofu. Na anaitumia kwa sababu anaiweka katika mazingira ya uhalisia. Ni rahisi sana kuamini mazingira yetu yalivyo na kuyaishi hivyo yalivyo kwa sababu ya uhalisia. Yehoshafat anashambuliwa au anafatwa na maadui wakuu watatu. Na kweli hilo ni jambo ambalo linatokea na si hadithi. Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba inatupasa kutembea kwa imani na si kwa kufanyeje, kwa kuona. Kwa sababu shetani anajua hofu itaiba vitu vikubwa viwili. Hofu itaiba furaha yako, hofu itaiba amani yako. Hauwezi ukawa na hofu ukawa na furaha. Hauwezi ukawa na hofu ukawa na amani. Na akifanikiwa kuchukua hivyo vitu viwili, hata kama kila kitu kwenye maisha yako kiko sawa, hautakuwa na maisha yenye baraka. Akichukua furaha, akachukua amani, lakini una kazi nzuri, una mshahara mzuri, una ndoa, una nyumba, una gari, una influence kwenye community, lakini hauna furaha na amani, maisha yako bado yatakuwa maisha ya tabu. Ayubu anasema kwenye Ayubu 3:35 anasema hivi, lile nililokuwa ninaliogopa limenijia. Sikiliza lile andiko. Lile nililokuwa naliogopa limenijia, lile nililokuwa ninalihofia limenipata. Ayubu anatuonyesha kitu kigumu sana kukiamini kama wanadamu. Hofu inazaa unachokihofia. Tuko pamoja? Hofu inazaa unachokihofia. Anasema lile nililokuwa nikiliogopa limenijia, limewasili, limefika. Lile nililokuwa ninalihofia limenipata. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 18, kuna sehemu anasema hofu inasumbua, hofu inahangaisha. Kwenye upendo hakuna hofu. Uje kusikia mtu anakuuliza, kwa sisi tulio tumesikia sana hii statement, unaangalia simu ya mke wako? Kumwambia mtu uangalie, acha kunidanganya wewe. Au unaangalia simu ya mume wako? Kwa nini hofu? Anaongea na nani? Simu inatoka wapi? Alikupigia nani? Kwa nini sauti nyororo? Hofu. Sasa ukichukua ile simu ukaangalia message zote na text zote na ukajua ratiba yake, anapigiwa simu saa 4:30, saa 4:15, saa 5:02, yote akakupatia, itasaidia nini? Hakuna kitu itasaidia. Hofu inazaa kile unachokihofia.
Hofu inasumbua, hofu inahangaisha. Pointi yetu ya kwanza ninasema hivi, ikiwa hujui la kufanya, mgeukie Mungu. Na hii ndio sababu ukisoma Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 7 anasema, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, come on somebody, bali roho ya nguvu, ya upendo na ya moyo wa kiasi. Manake hofu haitokani na Mungu. Haijalishi tunapitia kitu gani. Now, sisemi kwamba vitu ambavyo tunavipitia si vya maumivu au si vya kuchosha au si vya kuumiza, lakini hatutakiwi kudumu katika hiyo hali. Ndio maana neno la Mungu linasema Yehoshafat akashikwa na uoga, lakini akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza watu wote kufunga katika Yuda yote. Mungu hakutupa roho ya woga, bali roho ya nguvu, ya upendo na ya moyo wa kiasi. Katika maisha yetu ya kila siku, nikiweka kwenye muktadha halisia message ya leo, wote tutapitia au tutakabiliana na hofu katika maisha yetu ya kazi, ya mahusiano, maisha yetu ya kila aina, hata afya saa nyingine. Unaweza kwenda kwa daktari akakwambia kitu kidogo kinakutatiza. Lazima tutapitia katika hofu. Na muonekano wa hofu uko tofauti tofauti. Sio lazima hofu ambayo anapitia Justina iwe same hofu anapitia Joyce, same anapitia Sam. Hapana. Mmoja anaweza kapitia hofu ya kufukuzwa kazi, anaogopa. Labda mwingine anaogopa hana hela ya nyumba, atafukuzwa kwenye nyumba. Mwingine ni hofu ya kutokuwa na mahusiano. Mwingine ni hofu labda anahofia tu akilini mwake kwenye familia yao kuna mtu ana ugonjwa wa moyo na ana hofu labda na mimi nitapata ugonjwa wa moyo. Kwa hiyo kuna muonekano wa aina tofauti tofauti ya hofu. Kila wakati nikiongelea kuhusu hofu, ninakumbuka msemo au uhalisia wa hofu. Wanasema hofu ya hali ya juu kuliko zozote. Nani anaweza kagesi ni hofu ya nini? Yaani hofu kuu kuliko zote. Ya nyoka, ya kifo, kuolewa na mtu ambaye siye, ipi? Nini? Kifo. All right now. Sio kweli. Hofu kuu kuliko zote ni kitu ambacho Pastor anakifanya hapa mbele. Public speaking. Wengi wanaogopa public speaking. Kuogopa mbele za watu. Nakumbuka mara ya kwanza nikiwa Kinondoni, ibada inaendelea, ibada ya worship inaisha kama hapa, hallelujah, inaimbwa, yani wamechemka kabisa. Mwishoni pale wanazizima kidogo, amen. Nikasikia Morris Swai, njoo mbele ufunge kipindi cha ibada kwa maombi. Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, watu wamefunga macho, lakini nilishikwa na hofu. Nikapanda nikaomba, hata sikumbuki niliomba nini. Nikashuka. Public speaking au kuongea mbele ya kadamnasi ndio hofu ya kwanza. Unaona kitu cha ajabu sana. Mimi nilijua ni hofu ya kifo, nyoka, nge, vitu kama hivyo. Lakini mtu kimuuliza nyoka, kuongea mbele za watu sitaki. Kwa hiyo mara nyingi tutapita katika aina hizo za hofu. Na hofu nyingine pia tunaifahamu sana ni hofu ya kuogopa kufeli. Naogopa kuchukua hatua kwenye maisha kwa sababu nafikiri nikichukua hatua ya maisha kufanya biashara, kuchukua degree ya pili au ya tatu, tunasema uthubutu wa kufanya kitu ambacho hajawahi kukifanya, au katika familia yenu hakijawahi kufanyika, au katika Tanzania labda hakijawahi kufanyika. Pia hiyo ni hofu. Na unafikiria nikifanya nitafanya, nikifeli watasemaje? Uongo jamani. Hofu kubwa inakuja kwamba watasemaje. Hofu haihusiani na wewe, kumbuka hicho kitu. Ukiondoa mambo ambayo ni halisia sasa. Ninaongea vile vitu vidogo vidogo ambavyo shetani anavipanda ili sasa akuweke katika hali ya kudumu ya hofu na wasiwasi. Pointi yetu ya pili inasema hivi, njia pekee ya kusonga mbele ni kuishinda roho ya hofu. Tunaishindaje roho ya hofu? Tunarudi kwenye neno la Mungu. Ukisoma Waebrania 13:5 anasema sitakuacha, niko pamoja nawe. Yehoshafati aliogopa, lakini alifanya maamuzi sahihi. Mstari wa 15 ni wa muhimu sana. Kabla sijasoma mstari wa 15, nirejee Kwenye pointi yetu ya kwanza, njia pekee ya kusonga mbele ni kuishinda roho ya hofu. Kuna silaha ambazo Mungu ametupatia. Kwa wale ambao mmekuja Hope City mara kwa mara, mnajua one of your pastor's favorite scriptures, Wakorinto wa pili mlango wa 10 mstari wa 3 mpaka wa 5, anazungumzia kwa maana silaha zetu si za mwili bali zina nguvu katika Bwana. Now, ningechukua silaha yoyote nikaiweka hapa na akaingia mtu ambaye anataka kunidhuru mimi, alafu nisiitumie ile silaha, manake ile silaha haina nguvu. Swali, ni silaha haina nguvu au ni mimi sijaitumia? Ni mimi sijaitumia. Kwa hiyo mara nyingi tunashindwa kama Wakristo, sio kwa sababu neno la Mungu sio kweli, sio kwa sababu Yesu hayuko katika maisha yetu, ni kwa sababu hatujazitumia silaha tulizopewa. Neno la Mungu, maombi. Nilikuwa naongea na watu hapa asubuhi, kwa sababu hivyo ni vitu vya kawaida sana. Nikamwambia kwamba hakuna Biblia mpya itakayotolewa. Ndio hii tulionayo sasa hivi. Kuna movies unakuta Rambo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, sijui ngapi zimefika sasa hivi. Biblia ni toleo moja na la mwisho. Haitakuja Biblia mpya nyingine toleo la pili au la tatu. Kwa hiyo mambo ambayo utayasikia kanisani, mambo ambayo utasikia unaposoma neno la Mungu ni yale yale. Now, yanakuwa yale yale yasiyo na nguvu kama hadithi, kwa sababu hayafanyi kazi katika maisha yako. Hayafanyi kazi katika maisha yako kwa sababu hauamini neno la Mungu nachosema. Ni ukweli mgumu, lakini ni kweli. Kwa sababu unapolisoma neno la Mungu, unasoma neno la Mungu kama ilivyo ada. Kwa maana hii, nitasoma neno la Mungu ili niondoe hatia ndani ya moyo wangu, ili hata ninapokutana na waamini wengine niwasimulie, bwana, sasa hivi ninasoma series ya Warumi. Nimemaliza chapter 1, leo niko chapter 2. Nimemaliza kitabu cha Warumi, nimekwenda Wakorinto wa kwanza. Lakini hausomi kuelewa Mungu anasema nini na maisha yako. Hausomi kutaka kupata nguvu za Mungu na maelekezo ya Mungu katika maisha yako. Unasoma ili useme umesoma neno la Mungu. Kitu kigumu sana kufanya mara nyingi ni maombi. Kwa sababu tunaamini kabisa maombi lazima niwe katika roho. Kwa maana hii lazima niwe katika, nijisikie kuomba, nijisikie upako, nijisikie the move of God, yani nisikie Mungu leo anatembea katika maisha yangu. Lakini kuomba ni maongezi. Kama ninavyotoka hapa nakutana labda na Steve nje namsalimia, na uchaguzi wa kumsalimia au kutokumsalimia. Cha kwanza. Cha pili, nina uchaguzi wa kumaanisha ninachokisema kwa Steve au nisimaanishe. Kwa maana hii naweza kumwambia Steve, habari za leo, mzima mzima, tuko pamoja Steve, Mungu akubariki. Sijamaanisha. Lakini naweza kumwambia Steve, habari za leo, unaendeleaje ndugu yangu? Uko poa? Niko poa kabisa mchungaji. Familia safi. Uko mzima kabisa? Niko mzima kabisa. Unamaanisha unapoomba, unapoongea na Mungu? Wengi wetu hatumaanishi. Kwa hiyo tusipoona matokeo tunasema bwana, nimeomba mchungaji lakini sijaona chochote kilichotokea. Now, mtego mwingine ni kwamba tunapoomba tunataka Mungu atujibu tunavyotaka sisi. Si mapenzi yake yatimizwe. Mimi ninavyoomba nataka unijibu vile vile. Kwa hiyo sasa tusipopokea tunarudi kwenye kupoa kwamba nimejaribu kumtafuta Mungu, nimejaribu kuomba, nimejaribu kusoma neno lake, it doesn't work. What's the point ya kuomba kama sijibiwi? Na kweli unaposema kinakuwa, kwa sababu kwenye midomo yetu tunaumba, tuna uzima, kuna kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 15b huu mnaanza kuujua sasa, it's very familiar phase kwenye hichi kitabu cha Mambo ya Nyakati. Msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya jeshi hili kubwa, kwa maana vita hivi si vyenu bali ni vya Mungu. Come on somebody.
Napenda sana Mungu anamtumia Yahieli kuongea na Yehoshafat na taifa la Yuda. Lakini Mungu haondokani au hafichi uhalisia wa majeshi yanayoungana kinyume na Yehoshafat. Anawaambia moja kwa moja, msiogope wala msifadhaike. Hakuishia hapo kwamba msiogope wala msifadhaike kwa maana vita ni vya Bwana. Hapana. Amesema msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya jeshi hili kubwa. Mungu atakwambia hivyo hivyo ukiomba, usiogope wala usifadhaike kwa sababu ya ukuu wa tatizo lako, mimi ndio nitakupigania, sio wewe utakayejipigania. Ukiomba ukimtafuta Mungu atakwambia usihofu wala usiogope kwa tatizo lako. Unaweza ukalitaja kama ni afya, kama ni kazi, kama ni mahusiano, kama ni biashara, chochote kikuu ambacho ni kikubwa kuliko wewe, Mungu anasema usihofu, kwa sababu vita hivi si vya kwako bali vya Mungu. Now, ni rahisi sana kuusema mstari kama una mahusiano ya karibu na Mungu. Unaweza ukawa umeokoka lakini ukawa mtu wa dini, tumekuja kanisani, tumekuona umepunga, umeondoka. Lakini kama hauna mahusiano na Mungu, huu mstari haukuhusu. Oops. Wakristo watamchukia pastor sasa hivi, mchungaji nimeokoka. Ndiyo. Lakini anasema huu umati ni kinyume na Mungu. Huu umati si kinyume na Yehoshafat. Narudia tena. Huu umati ni kinyume na Mungu. Huu umati si kinyume na Yehoshafat. Ni ngumu sana sisi wanadamu kufanya hivyo. Kwa sababu kwanza tuna akili, pili ni watu wa mipango, we can strategize. Tatu, kuna matokeo kwenye maisha yetu, kuna vitu tushawahi kuvifanya vikatokea, kuna project tushawahi kufanya zikafanikiwa, mipango mizuri sana tumewahi kufanya ikafanikiwa. Sasa mimi I got this. Sasa ngoja nirudi nyuma kwanza. Ngoja nirudi nyuma hapa kidogo. Wanaitwa Wamoabu, Waamoni na Waedomu. Think about this. Haya ni mataifa matatu. Wamoabu hawawapendi Waamoni. Waamoni hawawapendi Waedomu. Na Waedomu hawapatani na Wamoabu. Lakini Yehoshafati anaangalia maadui ambao wamepatana na wamepatana ili wampige. Hebu fikiria uovu ulivyo jamani. Yaani mtu anakuwa muovu kiasi kwamba anapatana na adui yake ili apambane na adui yake. Come on somebody. Unatafuta association na adui yako. Umule usiongee na wanadamu eh. Ngoja nisogee hapa kidogo. Unafanya mkataba na mwanadamu mwingine ambaye hupatani naye kabisa, lakini kwa sababu simpendi Joyce. Sikupendi Joyce, unajua. Sasa jinsi namtoaje Joyce huyu? Sipatani na Justina. Wa Justina njoo. Sikia. Huyu sister kazingua. Pale kazini ndo anajifanya kichwa. Kwa hiyo hivi ndio tutakavyofanya kinyume na ndio walivyofanya wa Moabu, Waamoni, Waedomu. Mataifa yasiyopatana yakapatana kinyume na adui mmoja. Sasa kitu ambacho nimekipenda, Mungu anamwambia Yehoshafat, mstari wa 16 na 17. Sasa hii mistari jamani, kama una akili sana ya shule, sijui kama utaielewa. Hii ni kwa sisi ambao kidogo tunategemea huruma na neema za Mungu. Anasema hivi, hamtahitaji kupigana vita hivi, kaeni kwenye nafasi zenu, simameni imara na mkaone wokovu wa Bwana atakaowapatia, enyi Yuda na Yerusalemu. Anarudia tena, msiogope wala msifadhaike, kesho tokeni mwende mkawakabili, naye Bwana atakuwa pamoja nanyi. Pointi ya tatu inasema hatuhitaji kupigana, unahitaji kusimama. Hatuhitaji kupigana, unahitaji kusimama. Kitu kigumu sana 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 kwa mwanadamu yoyote kukifanya. Unapoona watu wanadanganya kinyume na wewe, watu wanajipanga kinyume na wewe, mambo yote ambayo unaweza ukawa unayaona katika uso wa dunia yanayopangwa kinyume na wewe, Mungu anakuambia subiri kwanza, usifanye chochote.
Subiri, usimjibu. Subiri, usimshtaki. Subiri, muache adanganye. Sasa ananichafulia jina langu. No, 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 muache adanganye. How many people mnaweza unachafuliwa jina na unamjua anayekuchafulia jina? Unamjua kabisa kwa jina, unamuona anachokifanya, lakini unasema God, you got my battle. How many of us can do that? Sio wengi wetu tunaweza kufanya hivyo. Lakini napenda Mungu anachomwambia Yehoshafat. Wa Moabu akawa anamwambia, naamini kabisa alikuwa anamwambia hivi, hebu angalia shida maadui zako wanayoipitia. Mpaka maadui wanapatana, ujue wamepitia shida sana kinyume na wewe. Yaani ukiona maadui zako wanaungana pamoja, mshukuru Mungu. Kwa sababu wamepitia shida kubwa, yaani umewatesa mno. Watu wasiopatana wanakaa pamoja, wanakula pamoja, wakipanga mbinu kinyume na wewe. Umegusa sehemu kubwa sana katika ufalme wa adui. Umegusa sehemu kubwa sana katika ufalme wa adui. Kama maadui wamekaa wakanywa chai, wakapiga stori, wakaelewana ili wakuangushe wewe. Haleluya. Hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Kwa sababu Mungu anamwambia hivi, sikia, hawa jamaa ni wengi, hawa jamaa wamepatana, na inawezekana kabisa silaha zao ni kubwa na za kisasa kuliko wewe, lakini wewe tulia hapa, kaa kimya, kwa sababu hawa watu hawapigani na wewe, hawa watu wanapigana na mimi. Come on somebody. Hey! Nimesoma hii scripture wiki nzima. Leo asubuhi niko pale nimeamka nasoma tena, nikasema Mungu ni wa ajabu sana. Nakumbuka siku moja nikiwa mdogo mdogo, mfano nimeutoa zamani hapa kidogo, nacheza mpira wangu wa kwanza wa ngozi, nimenunuliwa na Mzee Swai. Tukiwa wadogo zamani ilikuwa mipira ya makaratasi. Wengi wenu sijui kama mmesha kucheza mpira wa makaratasi iliyofumwa na makaratasi mzuri sana. Sisi tumecheza mpira wa makaratasi. Siku hiyo nimepewa mpira ule mwenyewe, tena mpira wa ngozi mizuri kabisa, imeandikwa FIFA. Tunacheza nyumbani pale ndani ya fence ya michongoma, mpira ukapigwa kwenda kwenye fence, haukutoka. Lakini kwenye fence upande wa pili kuna majirani. Akaingia jamaa mmoja, alikuwa mfupi hivi lakini kina misuli kile kitoto kile. Alikuwa anaitwa Kijana, amenzidi darasa moja. Namkumbuka mpaka leo. Walikuwa wanasema Kisheta. Kisheta maana yake mtu mfupi afu kina misuli. Dogo akachukua mpira ule. Sasa mimi namwangalia yule mwamba, siwezi kumgusa. Afu mpira ndio, yani mpira ndio mmoja tu mtaani pale. Naanza kulia. Nafikiri kwa darasa la pili au la tatu hapo. Sasa mimi najua nalia tu, yule jamaa atachukua mpira ataondoka nao. Unajua michongoma ilivyokaa, michongoma kuna sehemu ina matundu. Kwa hiyo aliingia tu kwenye tundu ile akachukua mpira afu ananiangalia. Mimi nitafanya nini? Anajua kabisa siwezi kumdunda. Sasa mimi naanza kulia. Navulia, kumbe mzee Swai yuko nyuma. Come on somebody. Mzee akauliza tu, Morris nini? Nikasema kijana amenichukulia mpira wangu. Akasema kijana weka mpira wa mwanangu chini. Jamaa akapotea. Mimi nikaenda nikachukua mpira huyo nikaondoka. Ndio Mungu alivyokuwa anamwambia Jehoshaphat. Wewe sikiliza, Waamoni, Waamori, sijui wa nani, wapange kinyume na wewe, hawapigani na wewe, wanapigana na mimi. Come on somebody. Tuna hofu kwa sababu tunafikiri tunapigana na wanadamu. Na shetani ana akili sana kama ulikuwa hujui. Shetani atamtumia huyo huyo mwanadamu, huyo mwanadamu akwambie kwamba yeye ni mbabe. Sio kama unanielewa lakini. Yaani mwanadamu unayepambana naye anaweza naye akawa amevuviwa na upako wa kipepo. Akafata akili kabisa ya kipepo kukuonyesha wewe kwamba yeye ni mbabe kuliko wewe na atakumaliza. Amepanga na yule, anakaa na yule, itakuwaje? Mungu anakuambia sikia, wewe tulia hapo. Hapigani na wewe, anapigana na mimi. Nikasema hili ni andiko kubwa sana katika maisha ya muamini. Kwamba katika kila kitu ambacho tunakipitia, katika vita vyetu ambavyo tunavipitia, katika mapambano na vikwazo ambavyo tunapita, vya kuonekana au tusivyoviona, Mungu anasema kwamba mimi ndiyo ninapigana na adui yako. Simama imara. Yaani anamwambia hivi, Huhitaji kupigana. Kiingereza anasema position yourself. Kwa maana nyingine, wewe kaa mkao wa kuchukua mateka. Kwa sababu kiukweli mwanadamu hana nguvu peke yake kinyume na ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii anawaambia kitu cha ajabu sana ambacho tunakifahamu sasa sisi wengi ambao tumesoma Mambo ya Nyakati wa Pili. Maagizo yake kidogo ni ya ajabu. Anawaagiza waende vitani na vyombo vya mziki kumkabili adui uso kwa uso. Nikirudi mstari wa 17, baada ya kusema hamtahitaji kupigana hivi, kaeni kwenye nafasi zenu, simameni imara na mkaone wokovu wa Bwana. Mstari wa 7 mwishoni anasema kesho tokeni mwende mkawakabili. Sasa hapo utasema mchungaji, sijaelewa. Amesema tusipigane, amesema tukae kwenye nafasi zetu, amesema tusimame imara. Sasa kesho tunaenda kufanya nini? Kesho tunaenda kuomba, kesho tunaenda kusoma neno la Mungu, kesho tunaenda kumshukuru Mungu, kesho tunaenda kuomba, kesho tunaenda kusoma neno la Mungu, kesho tunaenda kumshukuru Mungu. Yaani maana anapokuambia usipigane vita, huambiwi ulale usiombe. Hauambiwi ulale usome na neno la Mungu. Hauambiwi midomo yako iseme kitu chochote. Hauambiwi uishi tu kama kila mtu. Inabidi uishi katika ukiri ule ule wa neno la Mungu. Kwa sababu si kwamba kwa sababu Mungu ananipigania then niishi ninavyotaka mimi. Maisha yangu yale yale kama kila mtu. Mwenendo wangu ule ule kama kila mtu. Ukiri wangu ule ule wa hofu. Kwanza amewambia usihofu. Hamuhitaji kupigana, maana yake huhitaji kutumia nguvu zako za mwili kujitetea. Ukiona unatumia nguvu kubwa sana kujitetea katika mwili wako, cheki mahusiano yako na Mungu. Yaani ukiona unatumia nguvu kubwa sana kujitetea, kujielezea, kujisafisha, cheki mahusiano yako na Mungu. Kwa sababu kitu ambacho nakifahamu kwa miaka michache ambayo nimeishi, kuchafuliwa na wanadamu utachafuliwa tu. Nimekuja kujifunza kwamba huwezi kumzuia mtu kukusema vibaya. No matter what you do. Unaweza ukamtendea mtu wema uliopitiliza na akakutapikia usoni vizuri sana. Sana. Sasa kama wanadamu tuna tabia ya kwenda kuuliza, yani mimi kweli mimi nilichokufanyia? Yani mimi unaweza kunifanyia? Ndiyo naweza. Sasa unaenda kuuliza kuhakikisha nini tena wakati mtu ameamua kufanya uovu, alafu unataka kuhakikisha kwamba yani kweli umefanya? Ndiyo amefanya. Ulifikia atakwambia nisamee. Ngoja nikwambie kitu. Si tunayaona mapepo yakipiga piga kelele kanisani ndio nafikiri mapepo. Kuna mapepo yanavaa suti, kuna mapepo yanavaa tai, yananukia vizuri sana. Kuna mapepo yanavaa heels, yanapendeza na makeup na nywele nzuri kabisa, yani akifanya hivi mtu hawezi kuamini. Pepo chafu limemjaa mtu. Nakwambia tu, kuna mapepo anasema Bwana asifiwe. Kuna mapepo yanakuja haleluya. Haleluya. Kuna unauliza yule yule yule. Yule. Amesema hivi kuhusu ndio. Sasa unataka kuhakikisha nini tena? Kama mtu ameamua kufanya kazi za shetani, then wewe unataka kucancel kila kitu kuhusu yeye. Yaani amekuonyesha mimi nimejitoa kwa shetani. Alafu unataka kumwambia wewe hujajitoa kwa shetani. Yeye mwenyewe anakushangaa, hebu niache kwanza. Mimi ndo kwangu huku. Unajua hiyo ni kama timu, si ndio? Ni kama Simba, ni kama Yanga. Si ndio? Hizo nyingine tuziache kwanza. Au Manchester tunaweza tukihitaji mwaka huu kwa sababu wako vizuri. Huwezi kumwambia mshabiki wa Manchester ahamie timu ya Chelsea au Liverpool. Si ndio? Si ndio? Mahasimu wakubwa wa Uingereza ni Manchester na Liverpool. Wale watu ndugu yangu, yani wale wanarithishana kama Waisraeli. Yaani unakuta babu wa babu alikuwa Liverpool, mpaka mjukuu na kitukuu atakuwa Liverpool. Yaani wale timu zao mpaka Leeds imeshuka daraja so many times. Ukienda ukiangalia game zao za ligi daraja la pili au la tatu zinajaa vile vile. Na washabiki ni wale wale. Kama alikuwa manager wa kampuni yake ataenda kwenye mechi ya Leeds ya ligi daraja la tatu.
Inapanda daraja la pili, anaenda kwenye mechi yake. Inapanda daraja la nne, anaenda daraja la kwanza. Kwa hiyo wenzetu wale hawabadili timu. Ndio hivyo walivyo watu wenye mapepo. Wewe unataka umwaminishe kabisa, mpendwa, inabidi ujichunguze sana. Sasa unaambia ajichunguze nini? Wakati ana akili timamu na yeye ameamua kuwa mtumishi wa pepo. Yaani siamini, lakini ninakuombea Mungu akusaidie. Yeye ameridhika kabisa na matokeo anayopata katika ufalme wa giza. Amepatana na Waamoni, amepatana na Waedomu, amepatana na Wamoabu. Ya ndo kazi yao kushambulia watu wengine. Alafu unataka kumwambia bwana achana na Wamoabu, achana na Waedomu, achana nao. Yeye ndo pale ndo kwenye salama yake. Usimbadilishe pepo kama mtu amekubali kuwa pepo. Mwambie mwenzako usibadilishe pepo kama limekubali kuwa pepo. Kama mtu amekubali kutumika na shetani, what you can do is pray from afar. Kwa sababu hao watu wanaweza wakakuambukiza na wewe roho ya Waedomu, ya Wamoabu, ikakuingia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauhitaji kupigana, unahitaji kusimama. Mungu hakutaka waogope kwa sababu ya association ya adui. Mungu hataki uofu kwa sababu ya wingi au ukuu wa adui. Tunaangalia ukuu wa mwanadamu kutokana na nguvu yake, kutokana na influence yake, kutokana na umaarufu wake. Hapo ndo mara nyingi tunasalimu amri. Nitafanyeje kinyume na fulani? Nitafanyeje kinyume na bosi wangu? Ana nguvu sana katika kampuni yetu. Nitafanyeje kinyume na hizi documents za biashara? Huyu jamaa amenisumbua kwa rushwa kwa muda mrefu. Hayo mambo yanasumbua kama mwanadamu, kwa sababu hatuna solution za kutatua mambo yaliyotuzidi nguvu. Lakini Mungu hakutaka waogope kwa sababu ya nguvu yao ya maadui ya kuungana. Yeye Mungu anachosema ni kwamba kesho nenda ukasifu, ukaabudu, alafu neno la Mungu linasema ukaangalia ushindi wa Bwana. Come on somebody. Unaweza kumpigia Bwana makofi. Yaani Yehoshafat aliambiwa aende vitani kuangalia ushindi wa Bwana. Hakuambiwa aende vitani kupigana, aliambiwa nenda kaimbe alafu uone Bwana anachokifanya. Come on somebody. Nyakati 20:22 neno la Mungu linasema walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao dhidi ya watu wa Amoni, Moabu na wale wa mlima Seiri waliokuwa wamekuja kuishambulia Yuda, nao wakashindwa. Watatu wote hao. Neno la Mungu linasema Mungu akaweka waviziao kinyume na maadui wa Yuda. Sifa huvunja njia au miundo mbinu ya mawasiliano ya adui. Ukiwa mtu wa sifa kwa Mungu, kwa maana ya kumtukuza katika maisha yako, hata pale unamtukuza pale ambapo hujaona ushindi, unamtukuza pale ambapo hujakamata au hujateka kile ulichokitaka, unamtukuza kinyume na uhalisia wa maisha yako, siku zote utashangaa mawasiliano ya adui zako yanavunjika, kwa sababu sifa inalinda maombi ambayo unayaomba. Siku zote sifa inalinda maombi unayoyaomba. Fikiria hivi kitu, nakisema tena mara nyingine, unapoomba alafu ukaondoka au ukaliacha hilo jambo bila sifa kwa Mungu za mara kwa mara, maana yake ukishaomba utaanza kutia shaka. Nimeomba Mungu lakini mwezi sasa hivi zile leseni zangu hazijaja. Nimeomba Mungu lakini sijaitwa kwenye interview. Imekuwa muda mrefu sana Mungu. Lakini ukishaomba kwa ajili ya interview ya kazi, ukaanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya kazi, hata kama umefika mwezi wa kwanza, mwezi wa tano, mwezi wa 10, mwaka wa kwanza, nakwambia Mungu anaheshimu mtu mwenye imani kwake kabisa kabisa. Utashangaa Mungu anakujibu kwa jinsi ya tofauti kabisa na ulivyokuwa unatarajia. Mungu atakujibu kwa sababu shetani anaaibika pale unapoweka matumaini yote kwa Mungu. Sifa zako zote zinaenda kwa Mungu. Anakushambulia lakini wewe unaongeza sifa kwa Mungu. Anakuumiza lakini unaongeza sifa kwa Mungu. Anakutoa kwenye reli lakini unaongeza sifa kwa Mungu. Unashangaa Mungu anakuimarisha, Mungu anakustahilisha, and then Mungu anakujibu zaidi ya kile ulichokuwa unakihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 27 inasema, kisha watu wote wa Yuda na Yerusalemu wakiongozwa na Yehoshafat wakarudi Yerusalemu wakiwa na furaha, kwa kuwa Bwana alikuwa, sikia, amewasababisha, come on somebody, wafurahi juu ya adui zao. Come on now. Yaani Mungu anasababisha upate furaha kinyume na watesi wako. Mungu anasababisha upate furaha kinyume na shida zako. Ukisoma vizuri Mambo ya Nyakati mlango wa 20, utaona mpaka mwisho wake mfalme Yehoshafat ufalme wake unakuwa na amani katika huu mlango wa 20, na neno la Mungu linasema zile falme zote ambazo zilikuwa zimekuja kinyume na Yehoshafat, zile sasa ndio zikawa na hofu. Think about that. Wamoabu, Waamoni, Waedomu. Hofu ya Yehoshafat imeenda kwao. Come on now. Unapomkabidhi Mungu shida zako, hofu yako, akamwambia kweli Mungu nina hofu, kweli nimeogopa, kweli nimeshtuka, ila Mungu ninakukabidhi tatizo langu, ninakukabidhi shida yangu, ninakukabidhi tatizo hili na ugonjwa huu na mtu huyu na familia hii, kaka huyu au mjomba. Unashangaa vile vitu ambavyo vilikuwa ndio usumbufu katika maisha yako vitarudi kwa yule mtesi aliyekuwa anataka akusumbue. Mstari wa 30 unasema hofu ya Mungu ikazipata falme zote za nchi waliposikia jinsi Bwana alivyokuwa amepigana dhidi ya adui za Israel. Kama Mungu akiwa upande wako, ni nani anayeweza kuwa kinyume na wewe? Swali ni kwamba je, unafahamu Mungu yuko upande wako? Unaposimama asubuhi ya leo, unafahamu Mungu yuko upande wako? Una ujasiri katika Mungu? Una ujasiri katika maombi? Nimesema tunaongea umuhimu wa ujasiri unaposimama asubuhi hii. Una ujasiri kabisa katika neno la Mungu na ahadi zake, kujua kwamba Mungu yuko upande wako, kinyume na kila kitu mwanadamu anachokisema, kinyume na mipango ya adui, kinyume na roho za watesi, kinyume na hali zote ambazo unazipitia katika maisha yako. Una ujasiri katika ahadi yake kujua kwamba neno lake linasema, je, Mungu akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Kwa maana nyingine ni kwamba hakuna awezaye kuwa kinyume na wewe. Asubuhi ya leo, kama uko mahali hapa au unatuangalia katika mitandao ya jamii, mahusiano yetu na Mungu ni ya muhimu sana. Na ninaongelea mahusiano ya kila siku. Ninaongelea mahusiano ya karibu. Ninaongelea mahusiano ambayo ni ya kudumu bila sababu, kwa maana ya upendo wetu kwa Mungu. Kama hauna hayo mahusiano, ningependa niombe na wewe asubuhi ya leo ili ujifungamanishe na Kristo pale ambapo utazidiwa katika maisha haya, uweze kwenda kwa ujasiri kabisa katika kiti cha rehema, ukimlilia, ukimuita ili abadilishe maisha yako, ili abadilishe situations na mazingira ambayo yanakukabili. Kama uko mahali hapo, unaweza ukanyosha mkono mmoja juu. Kama unatuangalia, unaweza ukafanya hivyo hivyo. Tuombe pamoja. Sema, Ee Baba, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe dhambi zangu. Niwezeshe kuishi maisha matakatifu, maisha ya kukupendeza wewe. Asante kwa kunisamehe. Asante kwa kuniongoza. Asante kwa kuwa utakuwa pamoja nami katika hali zote, hata nitakapotishiwa na maadui. Ninaamini Bwana utanibeba na kuniokoa. Asante kwa kuniokoa.
Kwa neema yako na rehema zako. Baba, ninasema asante kwa ajili ya nguvu zako ambazo ziko mahali hapa kuokoa, nguvu zako ziko mahali hapa kubadilisha. Ninasema asante Mfalme wa ajabu kwa kusema na mioyo yetu. Mfalme wa ajabu, uendelee kutukumbusha umuhimu wa kuwa karibu na wewe, umuhimu wa kulisoma neno lako na kuamini ahadi zako, ili tuwe na ujasiri na tufahamu umuhimu wa kuwa majasiri hata mazingira yanapotuambia vinginevyo. Mfalme wa ajabu, ninasema asante. Asante kwa Roho wako Mtakatifu ambaye anafunua neno lako katika maisha yetu siku zote. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaweka mikononi mwako Bwana hata wale ambao wanaumwa, wale ambao wana matatizo mbalimbali, wale wanaokumbana na changamoto mbalimbali za maisha. Baba, ninatamka uzima katika afya zao, ninatamka ukombozi katika pingamizi na misukosuko ya maisha Bwana. Ninakuja kinyume na kazi za adui katika maisha yao, katika kazi zao, kinyume na nguvu za adui katika familia zao. Ninakuja kinyume na nguvu za adui katika biashara zao, kinyume na nguvu za adui katika afya zao Bwana. Ukaponye watu wako, kutana na maisha yao, kutana nao Bwana katika sehemu zao za kazi, katika vipingamizi wanapopitia Bwana, ukawawezeshe kuvivuka katika jina la Yesu, kwa utukufu wa jina lako. Haleluya. Haleluya. Hebu mwabudu Bwana asubuhi ya leo tunapoimba haleluya. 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 Imba unaweza. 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 Baba, tunalibariki jina lako asubuhi ya leo. Asante kwa kusema nasi. Tunaomba ubariki kila mmoja aliyekuja mahali hapa Mfalme. Neno lako likazidi kukaa kwa wingi ndani yetu. Tunapokwenda kukutolea matoleo Bwana, tunaomba baraka zako ziambatane na kila mmoja. Kubariki familia zao, vipato vyao Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuwa pamoja nasi tunapoelekea majumbani kwetu. Amen. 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 Mungu awabariki.